Lakini kwa kuangalia hayo, niko hapa na wabunge wawili. Kulia kwangu niko na Esther Bulaya na kushoto kwangu niko na mbunge wa Hai, ambayo kwa ufupi tutazungumza nini maana ya bajeti hii ambayo imepitishwa, ambayo inatarajiwa kupitishwa ya TAMISEMI itakayotumika kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24. Hebu tuambie, bajeti hii endapo itapitishwa itakuwa na maana gani hasa kwa wizara hii ya TAMISEMI?
Kwanza kabisa kitu kikubwa hapa, mjadala sio bajeti kupita au kutopita. Mjadala hapa ni kwamba je, fedha zitatoka zote? Either kwa kawaida inawezekana kusiwe na uwezekano wa kutoka 100%, lakini tunatarajia kutokana na unyeti, ukubwa wa wizara na mahitaji ya Watanzania wanadili na halmashauri 184 na huko ndiko fedha zinako kwenda. Kwa hiyo mosi, tunatarajia at least kama hata wasipoweza kufikisha 100% ifikishe 90%, 80% na kuendelea. Hata ulivyosikia taarifa ya kamati ya TAMISEMI, kuna pesa za miradi ya maendeleo 35% zilichelewa kwenda. Na wakao wanahoji utaratibu wa pesa za maendeleo kuchelewa kwenda. Sasa tunatarajia kama bunge, kwa sababu kwenye halmashauri ndiko kuliko na wananchi, sio tu bunge tupitishe bajeti, serikali ihakikishe bajeti inayotengwa na bunge inaenda kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini wao wenyewe kwenye halmashauri zao wamejikadiria sasa hivi kukusanya takriban ya trilioni 1.5. Tunatarajia halmashauri zikafanye hivyo, kwa sababu halmashauri nyingi kisheria wanapaswa kutenga 40% ya maendeleo, lakini nyingi kutokana na vyanzo vya mapato walivyonavyo unakuta hawatengi. Sasa tunaamini Mheshimiwa Angela Kairuki na timu yake, hii TAMISEMI ni dude kubwa. Wavae njuga, wawabane wakurugenzi, wahakikishe kinachoenda kinatumika kwa matumizi husika, wahakikishe wanazibana halmashauri kuhakikisha wanatenga ile 40% kwa ajili ya maendeleo. Lakini uadilifu ni jambo la msingi sana katika kila senti ya mlipa kodi ya Mtanzania.
Asante sana. Turudi kwa mbunge wa Hai atuambie sasa hii bajeti endapo itapitishwa, unadhani itakuwa na maana gani kwa wizara hii na unadhani kwamba inaweza ikatekelezwa kama ambavyo mnatarajia?
Bajeti hii ina maana kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania. Trilioni 9.1 sio hela ndogo, ni ongezeko kubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba tunategemea ikalete mabadiliko makubwa kwenye sekta zote. Na mimi hii bajeti inanihusu sana, wananchi wangu wa Rundugai, wananchi wa jimbo la Hai, kuna barabara kutoka Bomang'ombe kwenda TPC iko kwenye bajeti hii. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba sasa, kama ambavyo zungumza mwenzangu, kwamba fedha hizi zikaletwe ili zikafanye kazi yake. Lakini ni imani yangu kwa kasi kubwa aliyoanza nao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa namna ambavyo tumezungumza kwenye kamati yetu ya TAMISEMI, mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI, mikakati tuliyoiweka wakati tunapitisha taarifa utekelezaji ya halmashauri zetu na ofisi za wakuu wa mikoa, kwa kweli mikakati tuliyoiweka na aliyokuja nao waziri inanipa imani kwamba fedha hizi zitaenda kukusanywa na fedha hizi zitaenda kuwafikia wananchi kule chini. Lakini niseme pia matarajio ya wananchi ni makubwa mno kwenye utoaji wa huduma za wananchi, kwa maana ujenzi wa vituo vya afya, barabara na maeneo mengine. Lakini kubwa tunalosema, tunarejea taarifa ya CAG ambayo tayari imeshawekwa mezani kwa wananchi. Na mimi kama kiongozi wa wananchi niseme tu haya yaliyojitokeza kwa taarifa ya CAG hatutegemei yatokee tena. Fedha hizi tunaenda kujadili, tunaenda kushauri serikali, lakini nitoe ujumbe kwa watumishi wa serikali na wale ambao wamepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wasijiandae kuzila hizi hela. Tunasubiri Novemba, wakati ukifika tutajadili kwa kina na kuweka maazimio thabiti ambayo yataenda kutekeleza kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo tunazipitisha hapa zisiende kutumika vibaya. Na hatutamani kuona tena taarifa ya CAG inakuja na madudu ya hovyo kama ambayo tumeona kwenye hii taarifa ya CAG iliyotokea.
Asante sana. Hao ni baadhi tu ya wabunge ambao tumezungumza nao kuchambua kwa ufupi juu ya ripoti hii ambayo imewasilishwa leo au makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 23/24 kwa Wizara ya TAMISEMI.
Azam TV, burudani kwa wote.